Bwana, kwa majina ninaitwa Musa Bigambo, ni msemaji wa Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Leo bwana, mimi kuna vitu ambavyo ninataka nivizungumzie nikiwa kama msemaji wa Jokate Mwegelo. Kumekuwa na sintofahamu mtandaoni au katika mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba wanatapeliwa kupitia jina la Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kwamba watu wanakopesha watu mitandaoni, watu wanatumia jina la mheshimiwa kwa ajili ya kutapeli watu. Sasa mimi kama msemaji wa Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo napenda kuwatangazia umma na wananchi au Watanzania wote kwamba Jokate hana taasisi yoyote, au niseme kwa lugha nyepesi kwamba Jokate hana kampuni yoyote ambayo inahusika na utoaji mikopo katika mitandao ya kijamii, na wala hajawa na mpango wa kuanzisha kampuni au taasisi ya kukopesha watu katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hao mnaowaona wanaozurura zurura huko kwenye mitandao ya kijamii, hao ni matapeli, mwaepuke. Na kama mnaona vitu hivyo vinashamiri, basi ni dhahiri kwamba mnaweza kwenda katika vituo vya polisi, yaani katika mamlaka husika ambazo zinahusiana na masuala ya kimitandao kwa ajili ya kuwaripoti ndani ya jeshi la polisi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ninarudia, wale wote ambao mnajihusisha na vitendo ambavyo sivyo vya halali vya kutumia jina la Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo kwamba anakopesha watu katika mitandao ya kijamii, tunaomba hiyo tabia ife na ikome. Na leo ninawadhihirishia Watanzania kwamba hakuna process yoyote wala hakuna kitu chochote ambacho Mheshimiwa Jokate anakitumia mtandaoni kwa ajili ya kuwakopesha watu wala kutoa mikopo kwa watu katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo usikiapo habari hii, jaribu kuisambaza kwa wengine, kwa Watanzania wote, ili waweze kufahamu kwamba Jokate hakopeshi watu, hakopeshi pesa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri hilo limeeleweka. Mimi kama msemaji wake Musa Bigambo, na ninaweza kulitilia mkazo swala hili au kugongelea msumari kwamba Jokate hakopeshi watu au hatoi huduma za kukopesha watu pesa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri hilo limeeleweka.